Sio kile ambacho hakijafanikiwa kinakuwa labda ni mikosi. Hapana, Mwenyezi Mungu anapanga karata zake.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare videos ambayo akiwa na Diamond Platnumz. Ameweza kushangazwa na maneno ya Diamond Platnumz kuwa alipanga kumwajiri pale media za Wasafi, lakini kulikuwa na sintofahamu ya hapa na pale, kila akipropose jina la Ali Kamwe wale ambao wanatakiwa kumwajiri walikuwa wanalipiga chini jina hilo. So Diamond Platnumz akawa haelewi ni nini kinawafanya washindwe kumwajiri Ali Kamwe, wakati Ali Kamwe ni mmoja ya waandishi wa habari ambao wana kipaji kikubwa sana katika uchambuzi, hasa katika masuala ya michezo. Yes, Diamond Platnumz akaweza kumwambia kuwa sio kila kitu ambacho kunakuwa kinapingwa na kinafeli ni kwa bahati mbaya. Sometime Mwenyezi Mungu anakuwa anataka fungue baraka. So alikuwa anamwambia maneno hayo Ali Kamwe, na Ali Kamwe aliweza kushangazwa sana kutokana na maneno ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa anamwambia. So ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram na akifurahi na akimpongeza Diamond Platnumz kwa nia yake ya dhati kabisa. Kama mnavyojua Ali Kamwe sasa ni afisa habari wa Young Africans. So huenda angekuwa mtangazaji wa Wasafi asingepata opportunity au asingepata nafasi hiyo. Sasa ameweza kuipata nafasi hiyo kutokana alikuwa hajaajiriwa na Wasafi. In KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Tutazidi kupa updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Ciao.
Sio kile ambacho hakijafanikiwa kinakuwa labda ni mikosi. Hapana, Mwenyezi Mungu anapanga karata zake kwa maana nzuri. Ndugu Ali kabla ya kuwepo Yanga, mimi nilikuwa namtaka sana pale ofisini. Anapiga zingwe sana. Yaani kitu tunazungumza, profesa, shamaliza mazungumzo, anapiga zingwe pale ofisini. Sasa anasema kwa nini anapiga zingwe? Naambia sasa bwana vipi bwana, mbona hujaja bwana? Huku kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa ameandikia kitu kikubwa zaidi. So mimi nakupongeza, kile inspiration kwa watu wengine. Sio kile ambacho kifanikiwa maana yake labda umebaniwa.